Mara kadhaa hivi kumekuwa na shida kwenye ishu za mirathi. Mtu anapoondoka familia tunaanza kupata tabu, lakini wengine pia unakuta waoga kuandika wosia, ukisema bwana tabiria kifo na vitu kama hivyo. Lakini hawa wanaobaki wakati mwingine hata kama mali zimegawanywa, unakuta kunakuwa na mtihani kwao kwanza kushikana, hasa wazazi wanapoondoka. Bwana, tunafanya nini kulimaliza hili swala? Kesi hizi ziko nyingi sana huku mtaani, ndugu yangu. Tunalitazama vipi? Natamani kuona maoni yako. Ushakutana pia na kesi za namna hii, na nini tufanye ili tuondokane na hili swala? Limeandikwa hapa swala la mirathi pia.
Unajua hili swala nilipo, na ndio maana unaona Mheshimiwa marehemu Magufuli alijenga hizi mahakama, na nadhani hizi mahakama ziko tatu tu Tanzania, umenielewa eh? Ina maana kwamba alijua upana wa hili jambo ambalo, kwa sababu kwanza mirathi ni kitu ambacho kinachomhusu marehemu, na ulisi au usia ni kitu ambacho kinamhusu yule ambaye alikuwa yuko hai, yaani kwamba anaanza kulisisha akiwa yuko hai. Lakini inapokuwa kwamba ameshafariki kuwa ni mirathi, kwamba hilo sasa linarudi kisheria moja kwa moja, linahusu mahakama ambao ndio yenye uwezo wa kutafasiri kifungu cha sheria cha mirathi. Na ndio kwamba kifungu cha sheria cha mirathi ukienda katika mahakama ambaye inahusiana na hayo maswala, ni kwamba inaangaliwa kwamba ameacha mali gani, umenielewa, ile mali anadaiwa, ile kampuni inadaiwa au aidha haidaiwi. Na kama inadaiwa, kwanza atatolewa madeni yote yaliyopo serikalini au kwenye taasisi zingine mbalimbali au kule ambapo alipoazima. Kilichobakia inaangaliwa ile familia iliyopo na kuangalia vyeti vyao vya kuzaliwa na uthibitisho wao, na wao kuweza kugawanywa kwa mirathi. Sasa msimamizi ndio ambaye yeye anatafasiriwa kuweza kugawa mali za mirathi, na sio kwa kumgea mtu mkononi au kumkabidhi, ni moja kwa moja kwenye dokumenti za mirathi, ni kwamba kuelekeza mahakama itakuelekeza jinsi ya kugawa. Kama utakuwa unagawa mali, na maana ugawe kwa sheria ya msimamizi wa mtu wa mahakama, na kama utakuwa unagawa pesa ambazo zilizokuwepo benki au mmeuza sehemu, ni ziingie katika akaunti ya yule ambaye unaomgaia. Kinyume cha hapo, wewe ndio utakayoulizwa kwamba kwa nini umegawa pasipo kuelekeza mirathi inagaiwa mtu mkono, kwa sababu mtu anaweza kakuruka. Leo umempa pesa, kesho akakwambia hujampa. Mahakama itakuuliza kweli haujampa, uliingiza kwenye akaunti haujaigiza? Mirathi inasemaje? Ni kumuingizia kwenye akaunti. Kwa nini ukuingiza? Ina maana inaweza kwenda kuuzwa mali yako na yule mtu kuweza kufanyaje? Kupewa. Sasa hiki ndio vitu ambavyo vinavyokuwepo. Sasa elimu hii inakuwa ngumu kwa sababu leo unakuja kumkuta kuna mtu mwingine unaweza kwamba mali ya marehemu ni lazima igaiwe kwa sababu amekufa, lakini anakuambia sisi nyumba hatuuzi. Hauuzi wewe kama nani, wakati mahakama inaagiza kwamba wewe ni lazima ugawe mali ya marehemu kwa sababu kwa walisi. Unaona? Kwa hiyo ina maana ukienda huko, hiyo ndo shida iliyopo, na ndio maana unakuja kufika kuna mpaka watu wanakuja wanauana kwa sababu ya nini? Ya kuto kugaiwa mali ya nini? Ya marehemu. Marehemu akishakufa, yani zigaiwe mali zake. Alafu vile vile kisheria ni kwamba kama ni kesi ni moja, umeelekezwa kwamba mali ya mali alizoacha marehemu zigawanywe, lakini unakuja kukuta msimamizi wa mirathi kwamba anagawa tatu au nne, nyingine anajibakishia yeye. Kumbe sheria tayari imeshasema mali za marehemu zifanyaje? Zigaiwe. Kwa hiyo elimu hii izidi kutolewa, kwa sababu hii mauaji mengi yanatokana na haya. Leo utakuja kukuta mtu mwingine anatembea ana afya ya akili, lakini afya ya akili imesababishwa na mali ya baba yake, kakosa urithi.
Kakosa urithi. Sawa. Bwana, kumbe mwingine anatembea tatizo, kumbe amekosa urithi.